Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona shughuli za ufundi zinaendelea. Hii ni karakana ya ufundi na walioko hapa ni mafundi seremala. Shughuli zao zinashughulika na vifaa ambavyo vinatokana na miti, hasa mbao. Lakini hapa zaidi yanatengenezwa majeneza. Shughuli ya jeneza huwa tunaifahamu. Zipo changamoto ambazo zinawakumba mafundi wanaotengeneza bidhaa hii. Tujisogeze kwa ajili ya kuzungumza na wahusika. Karibu. Mimi ni Juventus Juvenari na hii ni Simamia TV. Nipende kufahamu jina lako brother.
Kwa jina halisi kabisa la kuzaliwa naitwa Lucas Teofili Maganga Kishimba.
Kwa
Ila kwa jina la utafutaji niaje washikaji wanajua kama Dangote hapa.
Dangote.
Hivyo yani.
Kwa mtazamaji wa Simamia TV anayeingia Kahama mjini kwa mara ya kwanza, ni eneo ambalo lipo nyuma kidogo ya ukuta wa hospitali ya wilaya ya Kahama katika halmashauri ya mji huu wa Kahama. Eneo hili kwa wenyeji pia wanapofahamu kama kijiwe cha majeneza, lakini naambiwa kwamba kijiwe hiki ni cha Wasakatonge.
Kijiwe hiki of course kinajulikana kama ni kijiwe cha majeneza ambapo unaweza sehemu yoyote kwa wilaya ya Kahama ukiuliza tu kwa nani sehemu ya majeneza ni wapi, ambao unaweza kukuleta hapa nyuma ya hospitali ambao tupo mkabara na nani hapa majengo ya CCM. Umeona, lakini sasa kwa sisi kama sisi na mimi kama mdau wa utengenezaji hapa tukaona sasa kutokana na kwamba sisi wenyewe tunatabika hapa tunafanya mambo ya kujitafutia riziki, nikabidi niite tu kwamba Wasakatonge lijiwe, si unajua. Kwa hiyo sisi tupo hapa Wasakatonge kama unavyomuona mwamba pale anaangalia tonge kwa ajili ya wanaye, si unajua.
Nimeona mzee una zana za kazi hapo.
Hivyo yani hapa kuna msumeno, kuna nyundo, hivi vyote ni zana za kazi kwa ajili ya kupigia mambo yangu nini, si unajua kama hivyo nini. Kukata mbao hapa nagonga nyundo hivyo kwa ajili ya misumari.
Sasa ipo changamoto kwamba majeneza shughuli yake huwa inafahamika. Changamoto ambazo mnakutana nazo ninyi hasa watengenezaji wa majeneza.
Ukisemea changamoto, kila shughuli na changamoto. Umeona? Kwa hiyo kila sehemu kuna changamoto. Ila sisi sijai kuona changamoto aina yoyote zaidi ya utani tu. Ila changamoto sijai kukutana nao changamoto aina yoyote. Kwa sababu hizi ni huduma. Kwa mfano mtu anakaa naye kuwa mochwari na yeye mwenyewe unaweza kumwambia una changamoto gani? Of course hizi ni utani tu kwa wengine ambao unaweza kukwambia kwamba da kuna changamoto kwenye majeneza, lakini hamna.
Mfano wa utani ambao huwa unauchukulia kama changamoto kwako kwenye utendaji.
Kuna watu kibao wanaweza kana pita wanasema jamaa, utasikia kwamba ukinunua jeneza utasikia oh karibu tena. Alafu ukimuuliza vipi, wewe naye alishakuambia hivyo. Tulisikia Bugando, tulisikia nani? Labda tulisikia KMC, KSMC. Sasa kwambia wewe ulisikia au maneno akwambiwa wewe umejionea. Anacheka. Kwa hiyo mimi akishacheka anasema utani.
Mteja anapokuja kununua jeneza akishaondoka au mkaribishi tena?
Kwa sisi hatuwezi kukaribisha kwa sababu unajua huduma, unapotoa huduma na huduma huwa zipo kwa jamii. Mimi unavyosema kwamba umekuja kununua jeneza, of course huwa naweza nikakupa tu dua njema, nitakwambia bana pole na usafiri salama, unapokwenda ufike salama. Hivyo ndio vitu ambavyo waga tunavikarimu sana katika maisha yetu sisi hapa ya Wasakatonge. Hivyo.
Ni kwamba Wasakatonge mnajishughulisha na utengenezaji wa majeneza na bidhaa nyingine zinazotokana na mbao, kama tunavyoshuhudia pale vijana wanapata riziki, kwamba kuna vijana wangapi ambao wapo kwenye kijiwe chako?
Kijiwe chetu hiki, usiseme kijiwe changu. Ukisema kijiwe changu ina maana mimi ndo nimewamiliki wote hawa jamaa, au sio? Ila sisi hapa kama nilivyokuambia Wasakatonge, in short kwamba kila mtu anajitafutia hapa alipo, unaona bwana. Kwa mfano mimi nimecheki banda langu hapa nikalisimamishe, kuna banda la mshikaji, kuna banda la nani, unaona. Kwa hiyo wote hapa kila mtu anajisimamia, unaona bwana. Kwa hiyo sio kwamba kila mimi yetu kijiwe changu. Ukisema kijiwe changu ina maana mimi nawamiliki washikaji. Sio hivyo.
Wote mnashirikiana.
Wote tunashirikiana kiroho safi, ndo kama hivyo tunalisaka tonge kwa pamoja, ila sasa linapofikia wakati limepatikana tonge na maana tunaligawana, wewe utapeleka kwenye familia na wewe utapeleka kwenye familia, hivyo yani.
Mnalisaka tonge kwa pamoja. Na kama mwakilishi wa vijana hapa kwamba wote mnashirikiana kusaka tonge, nini wito wako kwa serikali pengine kuwasaidia vijana wengine kuanzisha karakana kama za kwenu?
Unajua siku zote mtu unapokuwa na malengo, serikali ndo wage inafuata. Wanaliangalia lengo lako kwanza. Kwa sisi serikali tulikuwa tunaiomba kama inaweza katuona, kwa sababu sisi wenyewe hapa tunajitafutia. Sasa serikali iweke nguvu yake kwa ajili ya kuangalia vijana, kwanza wamepata ajira ya kujiajiri. Yaani tumeisaidia serikali kwa namna moja au nyingine kutokana na kujitafutia ajira. Umeona, kwa sababu ajira zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo unapokuwa vitu kama hivi hapa hivi, watu wengi wanakuja, unamchukua mtu anakuja kupiga kazi hapa, anapata kile chochote kitu, ina maana ameingiza tonge. Unaona? Hivyo yani.
Wala mimi nikushukuru sana, pengine tupite katika bidhaa ambazo tayari zimetengenezwa, kwa mfano kama hili hapa, unaweza kumuonesha pia mtazamaji wetu na wengine wote wanakutazama. Kwa mfano kama hili hapa limetengenezwa kwa thamani ya shilingi ngapi na linauzwa kwa bei gani?
Kwa hili hapa mpaka linagharamikia kulimaliza ni unavyoliona hivi hapo limegharamikiwa kwa shilingi 85,000.
Ambalo sawa hili na hili.
Yote hayo yako pamoja, umeona kama hivi, yani mpaka ndani linavyokuwa hivi nini unavyoliona kama ila hapa, ina maana anakuwa hivyo ndani, umeona bwana. Ina maana hapo goma limeisha kila kitu kwa ajili sasa ya kusubiria marehemu.
Na vitendea kazi, bidhaa, material yanatoka wapi?
Material haya tunayapata hapa hapa, unaona kwa mfano kama mbao tunazichukulia maeneo anapopaita Dodoma, sehemu ya Dodoma pale. Umeona? Lakini vifaa vingine rangi na nini, ina maana humu town.
Na jeneza kubwa kabisa kwa gharama ni kiasi gani?
Jeneza kubwa ni kama hili, labda unataka wewe unachoulizia jeneza kubwa la aina gani?
Lenye thamani kubwa.
Ina maana yenye thamani kubwa hapa kuna majeneza mpaka 500,000. Umeona? Na nikishakwambia 500,000 ina maana kuna majeneza ambayo unaweza kwa hapa bado ila likiwa kama hili. Ina maana likimalizika jeneza kama hili hapo hilo, ina maana inakuwa na 500 kabisa, ni 500,000.
Shilingi 500,000.
Shilingi 500,000. Ila kwa hili hapo kama jeneza kama haya kawaida ina maana tunauza mpaka kwa 150,000, 160,000. Ina maana 40 mtu kafika kalia sana. Kutokana na hii huduma huwezi ukamnyima mtu. Kwa hiyo nampatia.
Umesema kwamba si biashara bali ni huduma.
Ni huduma hii hapa. Ndio maana nakwambia huwezi ukamnyima mtu.
Na nini wito wako kwa vijana wengine kujishughulisha kama Wasakatonge mnavyofanya?
Unajua tusibweteke. Twende tunaangalia na mazingira jinsi yanavyochange. Umeona kwa sasa hivi, yani dunia sasa hivi ukisema kwamba utegemee serikali ikuone, ila jiulize kwanza wewe serikali umeifanyia nini? Ndio baadaye uanze kulalamika. Umeona? Kwa hiyo unaposema kwamba bana serikali haijanitendea kitu, wakati wewe mwenyewe unaona kabisa serikali hujaitendea kitu kwa sababu umekuwa lazy. Kwa hiyo uizalishi chochote ambacho wewe baadaye labda hata familia yako baadaye wewe unaoileta itakuja kufaidi matunda ambayo baba aliyatafuta kwa baadaye. Umeona?
Msakatonge, mimi nikushukuru sana mzee.
Hivyo mwanangu.
Piga kazi, piga kazi, piga kazi.
Kilo safi baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Mbangu wa simu nini kama watu wakihitaji huko mbele, kwa sababu hizi ni huduma nilivyowaambia.
Ndio.
Umeona? Watakuja hapa 07 0742 79 46 53 0742 79 46 53. Dangote au Lucas Kishimba Wasakatonge oye.
Pamoja sana.
Hivyo yani.
Naam, mtazamaji wa Simamia TV, hivi ndivyo tunavyojiondosha katika eneo hili la Wasakatonge, watengenezaji wa majeneza. Na hii ni moja ya jeneza ambalo linaelekea kukamilika. Fundi pale anaendelea na vijana kule wanafanya kazi. Mimi nikushukuru sana na endelea kuitazama Simamia TV.